Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika somo letu, shinda kushindwa kwa kuishikamanisha miguu yako na miguu ya Yesu Kristo, ili upate uwezo wa kutiisha maadui zako chini ya miguu yako. Injili ya Luka sura 24 mstari wa 36 hadi wa 53. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashutuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, kwa kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa ninayo. Baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Bali si walipokuwa hawajaamini, kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuoka, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo toka juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Na hao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Inua mikono yako juu. Baba Mungu mkuu, tunakwenda kuomba kwa ajili ya miguu yetu. Uliwapa ishara ya miguu, ukawaambia waone miguu yao. Bwana, leo na sisi tuna miguu, tunaomba miguu yetu wakaione kwenye biashara, wakaione kwenye ndoa, wakaione kwenye huduma, wakaione miguu yetu iliyofunikwa na giza, giza liondoke. Kama miguu yako ilionekana, na miguu yetu ikaonekane. Kama uliweka alama ya upako kwenye miguu yako, na hawa Mungu awekee alama katika jina la Yesu. Leo nawekea muhuri kwenye miguu yao, wote waseme amen. Makofi ya shangwe. Lengo la somo ni kukusaidia kujua kwamba miguu yako si miguu yako. Kukusaidia kujua miguu yako sio miguu yako, bali ni miguu ya Mungu. Lengo la pili ni kukusaidia kujua namna ya kuombea miguu yako ili ivishwe uwezo wa kimungu, upate kupiga hatua sawa sawa na makusudi ya Mungu. Biblia inasema Yesu aliwaonyesha mikono na miguu. Mstari wa 40, Luka 24. Na baada ya kusema hayo aliwaonyesha. Maana yake anataka waone zaidi ya kuona. Unaweza ukaona kitu na usifahamu. Unaweza ukaona na ishara na usielewe, lakini leo Mungu anataka uone zaidi ya kuona. Sio kila anayeona anaona. Yesu alipomaliza kusema nao akawaonyesha mikono, akawaonyesha na miguu. Anataka waone zaidi ya kuona. Kwa hiyo mikono ya Yesu ni ishara ya kuona, na miguu ya Yesu ni ishara ambayo unatakiwa uione. Yesu mikono yake ni ishara. It is a sign, ni ishara. Akawaonyesha mikono yake kama vile ubao unavyoonyesha kanisani kwa mchungaji Katunzi ni huku. Kwa kama mtu anatafuta kwa mchungaji Katunzi na hapajui, ubao utamuonyesha. Kwa usipojua ishara ya ubao, hutajua maana ya ubao. Utaupita ubao bila kujua ni ishara inayokuelekeza. Kwa Mungu akileta ishara kwako, usipojua maana ya ishara, hutajua maana ya ishara. Kwa ishara yoyote Mungu anayoileta ina maana. Katika ulimwengu wa roho zipo ishara saba zinazobeba alama ya ukombozi kwenye maeneo saba kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa damu ya Yesu Kristo imebeba ishara saba za ukombozi. Ishara ya kwanza, ishara ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kama jasho. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 40 mpaka 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Kwa damu ya Yesu pale Getsemane inatoka ndani ya sadaka inaitwa Kristo kama ishara ya jasho. Ukienda Mwanzo 3:19, Bwana alimwambia mwanadamu, kwa jasho lako utakula. Kwa hii ni ishara inayoshughulikia eneo la uchumi. Badala ya wewe uliyeamini Yesu kuishi maisha ya kustruggle, Bwana anaondoa struggling kwenye maisha yako, anakupa baraka ya kiuchumi kwenye maisha yako. Utakula kwa jasho. Yesu anatoa jasho la damu, sio jasho kama unalotoa wewe, kudhihirisha kwamba maisha yako ya kutafuta, maisha yako ya kura sasa yako msalabani, utakula kwa sababu Bwana anataka ule. Laana iliyokuwa juu ya mwanadamu, Mwanzo 3:19, utakula kwa jasho, maana yake you are going to struggle. Kwa katika laana ambayo mwanadamu alilaaniwa, kwa kula kwa jasho ni ishara ya maisha magumu. Kwa Yesu anapomwaga damu, analeta ukombozi kwenye maisha yako na yangu yasiwe magumu. Kwa Yesu kama mkombozi anayelipa gharama, anaachilia damu yake toka kwenye mwili wake kama jasho, ili wewe sasa maisha yako usile kwa jasho tena, ule kwa neema ya Mungu aliye hai. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Ishara ya pili ni ishara ya damu ya Yesu iliyotoka kwenye majeraha. Ishara ya damu iliyotoka kwenye majeraha. Injili ya Luka 19 mstari wa kwanza utaisoma sambamba na Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Injili ya Luka 19:1, Biblia inasema Pilato akampiga Yesu mijeledi. Isaya 53:4-5, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu. Tulidhani ya kwamba amepigwa na Mungu, kumbe alichuburiwa. Alichubuliwa, kuchubuliwa. Kwa neno kuchubuliwa maana yake alitiwa majeraha. Kwa wakati Yesu anapigwa mijeledi, mbele ya mjeledi kuna vitu kama ndoano. Kwa wanapopeleka namna hii, wanavuta nyama, alafu wanarudisha tena mjeledi mmoja. Alipigwa 40 kasoro moja. Kwa kuna damu iliyotoka kwenye mwili maeneo mbalimbali waliopiga, ni ishara ya kurejeshewa mwanadamu afya yake. Yeremia 30:17 anasema nitakurejeshea afya na kupona. Lini? Msalabani. Kwa Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa ile damu iliyomwagika toka kwenye majeraha, kazi yake ni kuponya maisha ya mwanadamu. Kwa wewe ambaye ulitakiwa uandamwe na magonjwa, ufe kwa magonjwa, na tangaza kwa kupigwa kwake Yesu leo pokea uzima, sema amina. Damu toka kwenye majeraha ndiye inayoshughulika na magonjwa. Damu inayotoka kama jasho ile inakomesha mambo ya struggling, maisha magumu. Ishara ya tatu ni pale pale Isaya 53:4-5, damu iliyotoka kwenye vidonda. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulizani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa pale kuna makosa, makosa ndiyo yanasababisha ukaumwa, makosa ndiyo yameleta kifo duniani, makosa ndiyo yameleta kula kwa jasho. Sasa Yesu kwa kupigwa kwake anashughulikia makosa, yaani dhambi. Baada ya dhambi kuondoka, anashughulikia afya yako. Kwa hapa anasema alipigwa kwa makosa, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa unapo damu ya Yesu inapomwagika kwenye mwili wake, maana yake inashughulikia maovu, inashughulikia makosa. Wewe ambaye ulikuwa una haki unarejeshewa haki. Baada ya kurejeshewa haki unaponywa. Damu iliyotoka kwenye kichwa kupitia ile taji ya miiba Yohana 19 mstari wa 2. Wakasokota taji ya miiba. Ishara ya nne ni ya damu iliyotoka kwenye kichwa, ile miiba ilipokuwa inachoma. Maana yake ni ishara ya kuponywa fikra za mwanadamu. Uwaze sawasawa na Mungu anavyowaza. Kwa Bwana anashughulika kuponya akili ya mwanadamu. Wale waliovurugwa wasiwe na akili, Bwana amerejesha akili. Sasa sisi hatuvurugwi tena. Wakivuruga kichwa, maamuzi yako yamevurugika. Kwa Yesu anashughulika na ile damu inayotoka. Kwa ujinga unaondolewa. Kwa akili zetu zimeponywa. Kinachohusika ni ile damu iliyotoka kwenye kichwa. Ina maana ni alama. Ya tano sasa, damu iliyotoka kwenye mikono. Wengi mnafahamu Yesu alipigwa misumari mikononi, lakini kitendo cha kutoboa ile mikono ya Yesu, walitaka damu itoke kwenye mikono yake. Luka 24:40. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake. Damu iliyotoka kwenye mikono ya Yesu ni alama na ishara ya urejesho wa mafanikio ya mwanadamu kwenye mikono. Kwa hiyo mafanikio ya mwanadamu hayawekwi mfukoni. Mafanikio yako ya kiuchumi hayako mfukoni, yako mikononi. Mafanikio yako ya kiroho yako mikononi. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Hajasema muweke mguu. Marko 16 anasema mtaweka mikono. Kumbukumbu la Torati 28:8 anasema kazi yoyote utakayoweka mikono yako nitakwenda kuifanikisha. Kwa damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono ndiyo inayobeba kesho ya mtu wa Mungu kimafanikio. Ufunuo 5:9 hadi 12. Anasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Lakini kienda mstari wa 12 wanasema wastahili mwanakondoo kupokea uweza na utajiri. Kuna vitu saba pale unavipata msalabani. Kwa mtu aliyeokoka lazima mikono yako iombewe. Na Jumapili ijayo nitaombea mikono yako, kwa maana ya kuombea mikono yako ili ulichonyang'anywa, kama Adamu alivyonyang'anywa. Adamu alinyang'anywa mikono akaondolewa kwenye Edeni. Kila alichokifanya kilizaa michongoma na kikazaa miiba. Kwa kuna watu ambao mikono yenu inazaa kufa kufa na mapooza. Sawa sawa na Wafalme wa Pili 19 hadi 22. Watu wa mjini wakamwendea Elisha wakamwambia, hapa tukahapo, hapa tulipo, hapa tunakofanyia biashara, hapa tunakolima, hapa tunakofuga panafaa kama unavyoona, lakini kila kazi tunayoifanya inazaa kufa kufa, inazaa mapooza. Kwa si kila aliye na mikono ana mikono. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22, roho ya kuzaa mapooza huwekwa kwenye mikono. Utaenda kulima uvuni, utaenda kazini upati faida, utaenda kwenye biashara upati faida. Tatizo ni nini? Mikono yako haijakombolewa kwa damu iliyotoka kwenye mikono ya mkombozi. Ishu sio kufa kwa Yesu msalabani, ishu atoe damu. Kwa kama maandiko yanasema lazima asulubiwe, ni lazima asulubiwe. Sio angemnyonga tu au angempiga risasi. Kwa ule mchakato wa Yesu kwenda msalabani una maana, na damu iliyotoka maeneo saba kwenye mwili wa Yesu ina maana. Usiyaunganishe hayo, utapotea. Walio wengi tunafahamu damu kama vile ikiwa kwenye bakuli ni damu. Damu ya Yesu ni ishara. Kutoka 12:13, nitakapoiona damu kwenye miimo, sio kwenye bakuli. Kwa damu inayokomboa ni ile iliyopelekwa eneo lake. Kwa kuwa na damu ya Yesu Ukaiimba imba kama lipstick, itakuwa lipstick tu. Lazima damu uipeleke kwenye specific area for special purpose. Unaipeleka damu ya Yesu kwenye eneo maalum kwa sababu maalum. Kama ni mikono inaitwa mikono, sio miguu. Kwa kama damu ilitoka kwenye mikono kuna sababu. Wangefunga kamba, si afe tu, wangefunga kamba. Lakini kama mikono ilitobolewa kuna sababu. Kwa mambo yote kuanzia sasa, ukishaombewa mikono yako yatafanikiwa. Kwa Jumapili ijayo usikose. Kuna shughuli kwenye mikono na Mungu atakushughulikia. Ndio maana ndoa inawekwa kwenye mikono. Utavishwa pete kwenye mkono. Aidha hii inayoonekana ama nyingine ya roho utavishwa tu. Kwa kuna watu tutawashughulika nao ambao hawana mikono, Mungu anakwenda kuwapa mikono. Anasema nitakuwa mikono kwa yeye asiyekuwa na mikono. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba uwe mikono kwangu, uwe mikono yangu, nitakalolishika kuanzia sasa likafanikiwe. Na ukataa mkono wa wachawi na waganga kuanzia leo, sio mkono wangu. We mkono wa chuma ulete, we mkono wa kuzaa kufa kufa, toka, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono. Kuna mtu ana mkono lakini sio mkono wake, na ili wachukue mkono wako walichukua kalamu. Wakati unasoma wakachukua mkono wako wa masomo. Naona kalamu kwenye mkono inachukuliwa. Matokeo yake una mkwamo kwenye mkono, na Mungu anaondoa kama ishara. Baba, naomba upite. Yeye aliyenyang'anywa mkono kupitia kalamu yake, na mwingine alinyang'anywa pesa shilingi 1000, mpaka sasa ana stirago. Namuona baba mwenye nyumba ulipompa kodi akashika na mkono wako wa uchumi. Sasa naachilia nguvu kwenye mkono wako. Kuna mkono unawasha sasa. Kuna kitu kinatembea kwenye mkono. Una mkono, Mungu akupe mkono. Mungu akupe mkono. Mungu akupe mkono. Sema mkono wangu rejea, rejea, rejea. Inua tena, inua tena. Naambiwa kalamu nisikuache. Nasisitizwa kalamu. Ulitakiwa uwe kwenye level fulani kielimu na ulipanga kuendelea, lakini hiyo kalamu hiyo ninaiona. Inawezekana ni zamani sana, zamani sana, sawa. Zamani sana, zamani sana, zamani sana. Kuna mwingine, piga kelele uliyenyang'anywa mikono. Naambiwa wako watatu. Kuna mwingine ni mwanafunzi, umesoma unahangaika sasa. Kuna wa pili, wewe ulipigiwa shuleni, ulitakiwa sasa hivi umefika kwenye level fulani. Atashika, anashika. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Kuna mwingine, kuna mwingine. Hapana, bado. Naambiwa mwanafunzi sekondari ama chuo ulishikwa. Kwa elimu yako hata mahali ilipo haileti breakthrough yako ya kimaisha. Piga kelele katika jina la Yesu. Achia hiyo mikono kwa jina la Yesu. Aliyeshika kalamu kwenye mlango wa shule anauachia katika jina la Yesu. Ishara ya damu inaenda kwenye mikono yako, inaenda kwenye mikono yako, inaenda kwenye mikono. Napeleka damu kwenye mikono, napeleka damu kwenye mikono. Nyosha mikono yako, napeleka damu kwenye mikono. Mikono yako inafunguliwa, utajiri wako unarejea kwenye mikono yako. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mikono, wewe unanyang'anywa kila kitu, zurumati,
Tulimshika pale Iringa, tulimshika chuo Ruaha, tulimshika.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hawezi kuendelea huyu, hawezi kuwa profesa huyu, genius ana akili.
kwa jina la Yesu. Ina mikono, Funguka. Bado moja, bado, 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 bado.
Nilichukua.
Bado, bado, naambiwa bado. Inua mikono huko. Kuna mtu mwanachuo. Kuna mtu wa chuo. Kuna mtu wa chuo.
Nachukua, natumia, nasomea elimu yake.
Mikono. Mikono inaachiwa. Toka, achia kwa jina la Yesu.
Sichukue.
Mikono yake irejeshewe uweza utokao juu.
Ufahamu wake.
Funguka, makofi ya shangwe. Inua mikono yako, makofi ya shangwe. 6. Ishara ya damu ya Yesu toka kwenye miguu. Injili ya Luka 24:39. Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Anataka tuone nini? Ishara. Kwamba mikono yangu ni ishara, miguu yangu ni ishara. Sasa kanisa, tazameni. Tazameni mikono yangu. Wasoma nyota wanatazama mikono yako. Wasoma nyota wanatazama visigino vyako. Kwenye uganga wanajua wanachofanya, kwenye nyumba ya Mungu wengine hawajui wanachokifanya. Leo Bwana anasema tazama mikono yangu. Maana yake mikono yako iunganishe na mikono ya Yesu, ili mikono yako itazamwe upate kile kinachostahili kupata. Yesu anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu. Kwa ishara hii ya Yesu ya kwenye miguu, maana yake ni urejesho. Urejesho wa utawala, domination power, nguvu ya utawala, nguvu ya umiliki. Mwanadamu aliumbwa atawale, akapoteza utawala kwenye Edeni. Sasa Yesu anamrejeshea utawala. Mwanzo sura ya kwanza 26 anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Injili ya Luka 10:19 Bwana anasema tazama, nimewapa mamlaka, mtakanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Kwa mamlaka ya utawala, nguvu ya utawala, nguvu ya umiliki imewekwa kwenye miguu. Kwa lazima uombee miguu yako, uishikamanishe na miguu ya Yesu, ili utakapokwenda popote utawale. Damu ya Yesu toka kwenye ubavu. Yohana 19:34. Lakini askari mmojawapo akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Sema damu na maji. Kwa kwenye ubavu wa Yesu ilitoka damu. Ni ishara ya nini? Ni ishara ya urejesho wa furaha na uponyaji wa kiroho. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Uponyaji wa kiroho. Kwa hizi damu unaziona zinatoka maeneo saba, na lazima kila damu ifanye kazi kwenye mwili wako. Anasema mnaomba vibaya, mnaomba ampati kwa sababu mnaomba vibaya. Watu wengi kwa sababu ya kutokusoma tunaichukulia damu ya kwenye ubavu ni sawasawa na damu ya kwenye kidole. Kwa Mungu haiko hivyo. Kulikuwa kuna sababu ya kuchomwa mkuki, lakini kama alichomwa mkuki ikatoka damu na maji wakakuandikia, hebu angalia asili yake ni nini? Moyo. Moyo wa mwanadamu ukipoteza furaha, moyo wa mwanadamu ukipoteza wokovu, hata angekuwa na pesa hazimsaidii. Shinda kushindwa kwa kushikamanisha miguu yako na miguu ya Kristo, ili Mungu akusaidie kukuvisha uwezo na nguvu, ili utiishe maadui zako chini ya miguu yako. Maadui ni wapi? Adui wa kwanza, unafikiri jirani yako yule? Jirani yako kwenye Biblia hajaandikwa. Kwanza imeandika mpende jirani yako. Kwa kama unafikiria yule bosi wako kazini kwa sababu amekunyima mshahara ni adui, mawazo. Kwa Bwana anaposema anatiisha maadui zako chini ya miguu yako, adui wa kwanza anaitwa dhambi, laana ya dhambi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Adui wa kwanza anayetiishwa, maana yake dhambi haina nguvu tena ndani mwako.
Ulikuwa mlevi, ulewi. Ulikuwa mzinzi, uzini. Ulikuwa mwizi, uibi. Kwa sababu adui dhambi katiishwa. Hautembei na nguvu ya dhambi, unatembea na nguvu za Mungu. Wagalatia 3:13-14. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa kitendo cha Yesu kwenda msalabani, alikuwa anatiisha mamlaka ya dhambi, utawala wa dhambi ulikuwa ndani yetu. Sasa tunatembea bila dhambi. Zaburi 16:3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio wanaopendeza nao. Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Kwa ile transformation, badiliko la kiroho unaliona, adui anakamatwa anawekwa chini ya miguu yako. Ulikuwa mlevi, leo ukiona pombe kwako ni takataka. Lakini zamani ulikuwa unakwenda mbio. Ukiona sketi unakimbia we. Macho yanakutoka kama unataka kufa. Sasa hivi sketi zipo na hauna mpango nazo. Kwa watu wanakuuliza unaishije bila kunywa? Kwa sababu wao wanaamini bila kunywa huwezi kuishi. Lakini Biblia inasema kwa sababu dhambi imewekwa chini ya miguu yetu, sisi hatulewi mvinyo, tunalewa Roho Mtakatifu. Yakashakarama kaba. Adui wa pili aliyewekwa chini ya miguu yetu ni magonjwa. Zaburi 103:3-5. Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa lini huyo adui aliwekwa chini yetu? Isaya 53, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa wakati Yesu anapigwa, damu inatoka kwenye mwili wake, adui magonjwa alikuwa anapigwa. Kwa hata kama kwenye ukoo wenu kuna magonjwa yao hayatakuwa yako. Adui wa tatu aliyewekwa chini ya miguu yetu ni umaskini. Umaskini wa kipato. Kukosa kipato, kukosa maisha. Wakorinto wa pili 8:9. Biblia inasema mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyokuwa. Biblia inasema Yesu amefanyika masikini lini? Msalabani. Kafanywa maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Wakorinto wa pili 8:9. Kwa adui laana ya umaskini sio fungu la wateule. Kutokuwa na hela hakuna maana una roho ya umaskini. Narudia tena, kutokuwa na fedha hakuna maana wewe ni maskini. Fedha sio utajiri, utajiri ni roho. Leo tunao matajiri lakini maskini. Kasome Biblia. Anasema, analiambia kanisa, umesema sina haja ya wokovu kwa sababu una hela. Bwana anasema wewe ni maskini na uchi na umtupu. Namkumbuka yule kijana tajiri kaenda kwa Yesu. Yesu anamwambia kauze ulivyo navyo, akamwambia mbingu kwa heri. Kwa hapa ninachoongelea, naongelea roho. Kutokuwa na fedha, kutokuwa na mali leo haina maana hautakuwa na mali milele. Kisha jua adui umaskini amewekwa chini ya miguu yako. Hautatembea na miguu ya kabila lako wala ya ukoo wako, utatembea na miguu ya Bwana. Aliyewekwa chini ya miguu yetu ni mauti. Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za mauti na nguvu za kaburi. Kwa wewe uliyeamini, Bwana anasema anakukomboa na nguvu za mauti na kaburi. Yesu kafa kwa ajili yako ili wewe usife. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 40 mpaka 45, anataja adui wa mwisho atakayewekwa chini ya miguu yake ni mauti. Kwa wewe baada ya kuhangaika unatia adui yako, si jirani yule unamtaja jina si nani, shughulika na mambo ya kiroho bwana. Kwa leo tutaombea miguu kwa kuita damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu. Yesu anasema Luka 24:39, tazameni miguu yangu. Baba, mama, una miguu. Bwana anakwenda kuifanya miguu yako itazamwe. Maana ya miguu, hatua. Hatua za kiroho kwenda kwenye hatua za kimwili.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 anasema Asheri na habarikiwe, uzao wa Asheri ubarikiwe. Lakini anasema Asheri achovye miguu yake katika mafuta. Wiki iliyopita nimefafanua maana ya mafuta kwa kusoma Isaya 10:27. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanavunja nira. Leo tunakwenda kuchovya miguu yetu katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu itanena mema. Hili sasa unapotoka kwenda sehemu fulani, usiende kwa miguu yako, nenda na miguu ya Bwana. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Ukawepo na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Isaka akatoka kuelekea Gerari. Bwana akakutana na Isaka kwenye lango la Gerari. Na wewe baba, mama, kwenye lango la Tanzania, kwenye lango la soko, kwenye lango la biashara, kwenye lango la kilimo, Mungu anakwenda kukutana na wewe. Bwana akamwambia Isaka, usiondoke Gerari. Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa miguu iliyokombolewa ndiyo inayojua njia, sawasawa na Mungu ambaye ndiye njia. Ukiombea miguu yako na kuitolea sadaka, maana yake katika ulimwengu wa roho unamwambia Bwana, nionyeshe njia. Isaka akaonyeshwa njia. Mwanzo 26:12. Akaonyeshwa njia, akaambiwa utajiri uko shambani. Akaenda mpaka shambani, akatumia mikono yake kulima. Mwaka ule Mungu akambarikia. Mungu alibariki mikono, alibariki miguu, ikafika shambani. Mikono ikabarikiwa, ikalima. Si ndio? Mikono ikalima ikabarikiwa. Biblia inasema mwaka ule alipata vipimo 100 kwa kimoja. Yule mtu akawa tajiri, tena tajiri sana. Si kila ulipoenda kuwekeza pana faida. Ombea miguu yako kabla ya kuwekeza ili Mungu akupeleke eneo sahihi la uwekezaji. Hosea 11:3. Lakini nalimfundisha Efraim kwenda kwa miguu. Tulia kidogo my friend. Kama Mungu anasema nimemfundisha Efraim kwenda kwa miguu, ana maana ya miguu hii kweli? Niliwaambia kuna miguu ya kiroho na kuna miguu ya kimwili. Miguu ya kiroho utaiona Mwanzo sura ya kwanza. Miguu ya kimwili utaiona Mwanzo sura ya pili. Kama Mungu ni roho na mwanadamu ni roho, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sura ya Mungu sio hiyo ulionayo. Sura ya Mungu imo kwenye roho. Sura ya pili akafinyanga dongo, ndio maana madongo hayafanani. Kuna wengine hapa madongo mekundu, mengine meupe, mengine hayaeleweki madongo gani, mengine mfinyanzi, lakini ni udongo. Inafuatana Mungu alipanga kufinyanga kwa udongo upi. Kwa wewe ni mzuri kutokana na udongo uliokufinyanga. Kama Mungu alikuleta kwa udongo mweusi, hebu tulia na weusi wako. Anasema nalimfundisha Efraim vita, nimfundisha miguu yake, tembea kwa miguu, kutoka wapi kwenda wapi. Kwa ili Mungu akufundishe, jambo la kwanza na msingi, mfungulie mlango wa kugusa miguu yako. Ufunuo 3:20, nabisha mlangoni, ukinifungulia nitakaa na wewe, nitakula na wewe, nitakunywa na wewe, nitakwenda na wewe. Ufunuo 3:20. Kwa na leo tutakapokuwa tunaomba, tutakuwa tunaifungua miguu, tunamwambia Baba karibu, Yesu karibu, si mimi nayeishi bali wewe ndani mwangu. Hata mtu angekudharau, si mimi nayeishi bali Kristo ndani mwangu. Kwa Efraim alipofundishwa miguu yake, Hosea 12:8 anasemaje? Naye Efraim alisema, kweli nimekuwa tajiri. Neno kweli linaashiria ni surprise. Manake anashtuka, mimi nilivyokuwa kweli nimekuwa tajiri. Nami nataka nikwambie, Mwaka huu kabla ya Desemba, haya maneno yatakuwa maneno yako. Utawaambia watu, kweli nimekuwa tajiri, kweli nimejenga, kweli nimeolewa, kweli nimevuka, kweli nimefaulu, kweli nimezaa, kweli ninahubiri, kweli nimejenga kanisa. Nasema mwaka huu utawaambia kweli nimekuwa. Kuna watu mlishakata tamaa ya kuolewa. Natangaza kweli mwaka huu unakwenda kuolewa. Kweli mwaka huu utafanya biashara. Kweli mwaka huu unakwenda kujenga. Kweli mwaka huu anameremeta mpaka nyumbani kwako. Kweli mwaka huu ndoa yako itavuka. Kweli mwaka huu watoto wako watafaulu. Kweli mwaka huu mume wako atarudi. Kweli mwaka huu asiyeimba ataimba. Kweli mwaka huu asiyeomba ataomba. Kweli mwaka huu asiyemuona Bwana atamuona Bwana. Kweli mwaka huu wazee tutarukaruka. Kweli mwaka huu wasiobeba mgongoni tutabeba mgongoni. Kweli mwaka huu na mimi nitasema kweli mwaka huu nitapata gari la injili la kwenda vijijini. Kweli mwaka huu nitahubiri injili vijijini. Kweli mwaka huu kuna kitu nakitarajia, my friend. Mchaka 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 mchaka. Kweli mwaka huu, kweli mwaka huu, kweli mwaka huu vijana watarukaruka. Kweli mwaka huu wazee wataimba. Kweli mwaka huu wanakwaya watashangilia. Kweli mwaka huu, huu sio mwaka wa kawaida. Narudia tena, huu sio mwaka wa kawaida. I tell you, huu sio mwaka wa kawaida. Nasema tena, huu sio mwaka, huu sio mwaka wa kawaida kwako. Cheo ulichokitafuta, miaka nenda rudi, kweli mwaka huu kwenye hicho kiti unakwenda kukaa, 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 unakwenda kukaa. Nasema utakalia hicho kiti. Mwaka huu ni mwaka wako. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba, piga makofi, piga makofi. Tutaimba, tutaimba, piga makofi, piga makofi. Toa sauti, toa sauti. Nyosha mkono, nyosha mkono. Tutaimba, tutaimba. Zunguka, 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 zunguka. Tutaimba wote. Sijasikia makofi juu. Tutaimba na watoto wetu. Inua juu namna hii, tutaimba. Punga mikono, punga mikono. Mwambie jirani yako, sasa nimekuwa tajiri, sasa nimekuwa baraka, sasa nimekuwa heshima, sasa ninakwenda kuolewa, sasa ninakwenda kuzaa, Sasa nakwenda kufanikiwa. Tangaza kesho yako dada. Hebu tangaza, tangaza jambo lako. Tangaza jambo lako, declare, declare jambo lako ulilokuwa unalisubiri, anza kulitangaza, linakuja. Bwana anafundisha miguu yako, anafundisha miguu yako, hata kama wengine wamenuna. Riabakairabo, wewe jipongeze, Bwana yuko upande wako, anagusa miguu yako. Bwana yuko upande wako, anafungua miguu yako. Bwana yuko upande wako. Hiyo miguu yako imefunguliwa. Mshangilie Bwana Yesu, yuko hapa anawaangalia. Wewe shangilia, amini yamekuwa, amini yametendeka, amini yamefanyika. Hiyo miguu yako sasa inapokea upako, inapokea kufunguliwa, inapokea kuachiliwa. Hutashikiliwa na mganga, wala mbuzi wa babu, wala mbuzi wa bibi, wala mbuzi wa shangazi. Hata kaa kwenye mikono yako na miguu yako. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Naomba kae. Nakwenda kuomba. Nikwambie, kuna malaika wengi wako hapa. Naomba kiti. Unakaa kama na mimi nilivyokaa. Unanyosha miguu yako kidogo namna hii. Alafu unashika hapa kwenye magoti. Tena nikwambie, wakati Yesu anapaa mbinguni, Biblia tumesoma mahali pale, akawachukua mpaka Bethania, akajitenga nao kidogo. Wakati anajitenga, ule mguu aliokanyaga kwenye jiwe kupaa kwenda mbinguni, mpaka leo ule mguu wake Yesu upo. Kienda Israeli, eneo la Bethania. Bethania iko juu kwenye mlima wa Mizeituni. Ukitoka Bethania unashuka na njia ile ya matawi unakwenda Getsemane. Kwa pale juu Bethania kuna wayo wa Yesu aliuacha pale. Shika miguu yako. Naomba. Sema, Bwana Yesu, leo nakabidhi miguu yangu nikiishikamanisha kwa imani kupitia sadaka hii, najifungamanisha kwako. Yesu Kristo, naifungua miguu yangu katika ulimwengu wa roho, naichovya katika damu iliyotoka kwenye miguu yako. Maana ulisema niangalie miguu yako, nami leo naangalia. Inua mikono. Yuko mtu namuona katika ulimwengu wa roho, una miguu lakini naiona chale kwenye kidole gumba cha mguu. Yuko mtu ulilala, ulipigwa chale kwenye kidole gumba. Naona miguu iliyofungwa kupitia chale. Walikuwekea alama ya umiliki, wakapiga kidole gumba na kwenye kisigino, na alama hizo naziona zipo. Haya, walisema huyu haolewi, na njia ya kuzuia usiwe na ndoa ni kufunga miguu yako. Walifunga miguu yako. Inapiga miguu, ina mikono, nagusa miguu kwa moto. Naona nyoka kwenye miguu, fyatuka kwa jina la Yesu. Walizuia miguu yako, hiyo miguu iliyowekewa zuio la kichawi, inaachilia damu ya Yesu kwenye miguu yako. Wewe uliyekamatwa miguu, uliyeumwa na nyoka ukiwa umelala, inaita miguu yako. Inua mikono. Wako wengine naona nyoka kwenye miguu, wenye nyoka miguuni, nyoka, nyoka mzimu, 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 nyoka mzimu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Pale Tabora, pale Kagera, wewe nyoka wa mzimu, kwenye lango la kabila, kwenye lango la kabila, kwenye lango la kabila. Rika, rikata, napiga nyoka, anajoka, anajoka, linakaa kwenye miguu yako, linakaa kwenye miguu yako. Hawataki uende kokote, hawataki usome, hawataki usome, hawataki usome. Nyoka, nyoka, nyoka wao, nyoka wao, pale Mtwara, nyoka wao, operation wa hudumu, nyoka huyo aliyo kwenye visigino vyako, walikuuza, walikuuza kwa nyoka, nyoka wa utajiri, nyoka wa ukoo wako, nyoka wa milimani, nyoka wa milimani, nyoka wa milimani, anapigwa kichwa, nyoka wa ukoo anapigwa kichwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, iko nguvu inatembea. Orabakosa, orabakosaka, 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 ondarabakosaka, orabakosaka. Unasikia hali ya kufa ganzi imekaa kwenye miguu yako, imekaa kwenye miguu yako. Huyo huyo naita ganzi kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, shika miguu yako. Kuna nguvu inatembea. Naondoa polio, naondoa polio, naondoa polio, naondoa polio. Shika miguu, napitisha moto kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, kila aliyerogwa, kila aliyerogwa, kila aliyerogwa, kila aliyerogwa. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Utakaa na mguu wa mchawi, utakaa na mguu wa bibi, utakaa na mguu wa babu, utakaa na mguu wa mganga. Na kata kamba, Wamwera wanaachia, Wamwera wanaachia, napiga Wamwera, kina katika hiyo miguu yako inafunguliwa leo, inafunguliwa leo, inafunguliwa leo. Ombea miguu yako hiyo inafunguliwa leo. Kamba kwenye miguu leo zinakatwa, chawi kwenye miguu, polio kwenye miguu inaondoka, kufa kufa kwenye miguu kunaondoka. Hiyo miguu yako leo inachovya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii miguu yako leo inafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hii miguu yako leo inafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo miguu yako leo inafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo miguu yako, ombea miguu yako, kata kamba, kamba ya kutokuolewa, kamba ya kutokuwa na future inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua miguu yako, kamba za mauti, kamba za kichawi, kamba za kuganga, nafuta chare, chare ya mganga, chare ya mchawi, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Hiyo chare yao leo inaondoka, huo uganga wao leo unaondoka, hiyo mizimu leo inaondoka. Ombea miguu, ombea miguu yako, tamka neno kwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye hiyo miguu. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Orabakosa, orabakosa, tunafungua miguu yetu, tunafungua miguu yetu. Haitabeba kufa kufa, haitabeba umaskini, haitabeba ufukara, haitabeba magonjwa, haitabeba kaburi. Orabakosaka, na kuabudu, na kuabudu Baba, na kuabudu Yawe, na kuabudu Jehova, na kuabudu mwenye nguvu, na kuabudu Mungu waweza, na kuabudu mwenye mamlaka. Inua mikono yako, rika sairabosh, inua mikono. Kuna mtu mmoja kabaki, lakini yuko hivi. Wewe uliyebaki hujapata ajali, lakini utapata ajali. Naiona roho kwenye mguu. Inua mikono yako juu, namchomoa. Kuna mtu ameshategeshewa ajali na unakoswa koswa na magari mara nyingi. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Na wamesema hawataki uvuke mwezi huu. We mauti wa ajali, wanataka kumuua. Muai huyo mama, muai kule getini, getini amekimbia. Njoo, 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 njoo. Naomba miguu, naomba miguu ya ajali.
Lazima afe. Lazima afe.
Miguu.
Lazima afe.
Yesu, damu ilimwagika toka kwenye miguu yako, na leo naachilia damu kwenye miguu hii. Toka ajali, toka ajali, mauti.
Roho ya mauti na kuzimu na kufunga. Hafi mtu.
Lazima afe. Anakufa nasema.
Nani?
Anakufa mume wake.
Mume wake ni dereva.
Tumemkosa mara nne. Lazima ndio dereva wa bajaji.
Dereva wa bajaji eh? Haya, inua mikono, dereva wa bajaji.
Anakufa nasema. Kufa nasema.
Leo na inaiapisha mauti inayofuatilia mwanamke huyu na mume wake. Naondoa mauti kwenye bajaji. Naondoa mauti kwenye miguu ya huyo dereva baba. Naondoa mauti kwenye familia yao. Azikwi mtu. Inua mikono, mume wako ni dereva. Kuna dereva mwingine namuona amebaki. Ni ajali za mitego, dereva. Toka, hakuna mauti tena. Kwa jina la Yesu funguka. Hakuna mauti kwa mume wako wala kwenye kazi zake. Miguu yake naiombea na kuifungua kwa damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu, na miguu yenu imepona. Mpe Bwana makofi ya shangwe ya nuru.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 0200 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.